Kila mtu ana mapokeo yake. Mwingine anasema kwa nini katiba imewekwa mwishoni mwa safari kule? Nchi sasa ituko kwenye maendeleo, na wakati mwingine unaangalia, je, katiba ndiyo, lakini nini athari yake? Tumeona katika mwenendo wa kwenda kwenye swala zima la utoaji haki. Katiba ina haki zote, ila wale wanaokwenda kuisimamia labda ndio wenye matatizo. Kwa sababu mimi nimeona kwa mfano katiba hii ni kama Biblia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna dini ngapi hapa Tanzania?
Nyingi.
Kila mtu akinyenyuka anaona mwenzake alivyotafsiri Biblia ni tofauti. Naye anasema basi ngoja mimi nisimame niwe mtafsiri. Dini nyingi, lakini hakuna aliyebadili mstari hata mmoja kwenye Biblia. Ni demokrasia hiyo. Yani na uwezi ukawaweka wainjilisti wale pamoja katika level ya kubishana kwenye kitabu kile kitukufu. Kwa hiyo hata hii katiba yetu tulionayo, ndio maana mama amesema tuipe muda na nyie nendeni mkaangalie maeneo ambayo yanakela, tuone tuyafanyie labda marekebisho madogo, ili kitu kikubwa ni kasi tunayokwenda nayo kwenye maendeleo. Kwa sababu hata walioianzisha na hata hao waliokuja na proposal ya kuleta katiba mpya, wote wale walikuwa ni kuimarisha jinsi ya upatikanaji wa haki katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunampongeza sana mama yetu kwa sababu ameliona hilo. Lakini kwa wachungaji na watu wengine kubishania maisha ya Biblia huwezi kulizuia, kwa sababu kimsingi kila mtu anaangalia jinsi alivyosoma na kuelewa ule mstari. Kwa hiyo umuhimu wa katiba mpya na umuhimu wa katiba tulionayo, hivi ndivyo Mheshimiwa Rais anavyotekeleza kwa katiba hii, anavyoanza kutekeleza jinsi ambavyo wananchi watajisikia wanafikiwa na haki. Na swala la namna gani maboresho, mnaona wenyewe tunakwenda tunaendelea kuboresha na tunafanya reform nyingi sana kwenye sheria ambazo nyingine ni sheria kandamizi. Hiyo yote ni kuifikia haki. Kuifikia haki. Bahati mbaya sana haki sio kitu unakibeba begani. Kinatokana na matokeo fulani, kiko kama joto tu. Lakini ukiona mtoto anakaa chini na ukiona mtu anakosa haki, haki haionekani shida yake. Ni mawazo yanakuwa kwenye nani kwamba hapa hiki kinachokuongoza pale ni ile katiba inayosema haki ungepita hapa. Lakini katiba hii bado ina niseme kwa lugha nyingine, yani bado inatekelezeka kwa sababu mbona mama ameamua hivi na tunaona kuna mabadiliko. Mama ameamua kukutana na watu wa vyama. Hakuna mahali ambapo katiba imemwambia usikutane nao. Kwa hiyo wakati mwingine ni uelewa tu katika tafsiri ya hivi vitabu. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba, kwa sababu hata hii katiba hii tunayoitumia bado kimsingi wananchi walio wengi hawaijui. Kwa hiyo tunataka kuwekeza kwenye elimu hasa ya katiba. Wananchi wengi hawaelewi, kwa sababu hata kama wangeelewa nadhani wangefanya tu mabadiliko madogo kwenye mistari baadhi ya katiba iliyopo, kwa sababu kama ingekuwa ni mbovu mbovu hivi hata serikali yenyewe ingeshindwa kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo tumejikita huko na tutaomba taasisi zote ambazo zinapata nafasi ya kuisemea katiba isemee katiba kwa nia ya kutoa elimu, na sio kutembea na mistari miwili miwili katika katiba ile. Katiba ile ni mwongozo wa jinsi tunavyoweza kuishi. Kwanza ni makubaliano, kwa sababu katiba haikushuka kutoka mbinguni. Katiba ni mwongozo uliotengenezwa na sisi wenyewe, na hivyo tuna uhuru wa kusema kama mwongozo kati ya miongozo tuliyowekeana kwenye katiba hii imepitwa na wakati, basi hapa tubadili hivi. Ndio maana hata sheria zinabadilishwa. Kwa hiyo katiba kama sheria mama, basi na yenyewe inaendelea kuangaliwa.
Katika vipengele mbalimbali, kwa sababu tuliunda enzi hizo, tukaja tukaipitia mwaka 77. Lakini sasa kwa mfano maendeleo ya uchumi ambayo yanatupeleka kwenye uchumi wa kidijitali, wa viwanda, katiba ile wakati ule wenzetu waliangalia hivyo. Kwa hiyo yako tu marekebisho madogo madogo yanaweza yakafanywa na yakaendelea kutupitisha kwenye mkondo wa kwenda kwenye ukweli kuhusu maisha. Kwa sababu hatuwezi tukashindwa kupeleka bungeni taarifa ya tume inayoonyesha hali halisi ya uvunjwaji wa haki kwenye maeneo mbalimbali, lakini Geneva wakituhitaji tunakwenda. Haiwezekani. Sababu mnashindwa kutendeana haki huko, alafu mnaenda kumtendea mtu haki ambaye sometime hana contribution ya moja kwa moja kwenye mabadiliko ya nchi. Mimi nadhani wabunge wakielewa juu ya jinsi ambavyo tunatakiwa kwenda, tutakwenda vizuri zaidi kuliko akihitaji mzungu. Na muhitaji wa nje anakuwa na maeneo yake, interest zake anazo, lakini sisi tunazihitaji kwa ajili ya kuimarisha utawala bora na kuwaambia wananchi kwamba jamani, hili lilitokea ndiyo, lakini halitarudia tena. Ndio maana ya taarifa ya tume. So tume haituchapi viboko sisi, inatuonyesha tu maeneo ya kurekebisha, ili kwa sababu taarifa ile ikitoka itamsaidia Mheshimiwa Rais kusimama mahali palipo bora zaidi, kwamba ile transparent ambayo inasemwa itatokana na sisi tunavyopokea taarifa ya tume na kuact. Lakini vinginevyo utaona kama yani kuna jambo limefichwa kwenye tume huko linaogopwa na serikali na nini na nini, haiwezekani. Wizara kwa kweli tunalichukua hili, na mimi nilishaagiza wiki iliyopita tulikutana na Mheshimiwa mtendaji mkuu na watendaji wenzangu pale wizarani, na nimeagiza na nimewapa siku 7 waje na hiyo ripoti ambayo tunatakiwa tuiangalie haraka sana, tuone namna ambavyo, maana tuna ripoti mbili ziko pending ambazo kimsingi lazima tuzifanyie kazi. Kama watu tutafaulu kwenye kipindi hiki sawa, lakini kama hatutafaulu bunge linalofuata, hizi taarifa za tume ziwafikie wananchi na zifikie vyombo, kwa sababu ndani ya taarifa yako kuna nyingine sio public. Kuna nyingine ni za kuelekeza tu watendaji huko. Lakini wale kule wanaporeflect publicly, tunajua kabisa tume imefanya kazi ya kuwashauri na tumeona matokeo. Alafu kuna zile sasa za public. Kwa hiyo sidhani kama tuna sababu yoyote ya kuhofu juu ya Tume ya Haki za Binadamu. Kwanza kwa sababu serikali imewaajiri maafisa wako wote hao, inawalipa mshahara, imewapa kazi. Kazi kiletwa alafu tunasema sasa hii sijui iende, tufike mahali tuondoke huko ili tumwezeshe Mheshimiwa Rais kutekeleza wajibu wake. Kwa sababu akianza kutekeleza yeye kabla ya wizara, manake unatangaza kushindwa kwenye kuwajibika kwako kwenye eneo lako la alilokukasimu. Kwa hiyo mimi naamini wazi na nimeshamwelekeza mtendaji zile ripoti mbili zile, kama pale wizarani zina lega lega, lete ile kopi kwa waziri, kwa sababu kama unakumbuka Mheshimiwa Waziri alielekeza hapa kwenye kikao chake kwamba naibu waziri wewe sasa na Tume ya Haki za Binadamu, na mimi nitasimama imara kabisa kwenye eneo hili ili tuzipate, ili tuweze kuzisamare na kumuelekeza, kumshauri Mheshimiwa Waziri juu ya maeneo ambayo tunaweza tukachukua hatua, lakini kwa kushirikisha na tume yenyewe kuona namna nzuri ya kuendesha. Lakini vinginevyo, hongereni sana kwa kupata hayo magari, yatunzeni. Kitunze kikutunze. Mimi nataka niwape mfano mmoja kwenye masuala haya ya transportation haya, yani utunzaji wa mali. Kumekuwa na uzembe mkubwa sana kwenye level ya serikali. Sana. Sana mwenyekiti, yani sana, nataka nikwambie. Pale wizarani kwetu pale palikuwa na magari yamelalalala tu pale. Lakini gari moja lile tena V8 ile nadhani, si ndio? Ilikuwa wanasema control box. Ukimgusa mtu wa manunuzi anasema hiyo bwana we karibu milioni 4. Hivi control box kweli is it? Inakwenda mpaka hizo milioni 4, tukaja tukapata kwa milioni 2, si milioni 1, hata hivyo ilikuwa tu lakini control box ya gari. Na sasa hivi nawasaidia wale maofisa pale.
Kwa hiyo we need to be serious kwenye masuala ya utunzaji wa vifaa vya serikali. Na ukikitunza kitakutunza. Lakini tumekaa na sasa hivi nadhani iko haja, mlisema mna basi moja.
Hatuna basi. Mwaka jana tutaka kuomba kununua basi, lakini kwa bahati mbaya nafikiri kutokana na kiasi cha fedha tukaahirisha. Nafikiri katibu anaweza kulifahamu hilo.
Basi kwenye hii budget ambayo tumepewa ground ya kuongeza, basi njoo na mapendekezo ili hawa stafu wawe angalau asubuhi wanaokotwa okotwa. Sawa. Manake basi lile ni karibu milioni 200, 280. Sasa tusipotoa huduma inayostahili mkafanya kazi zenu vizuri, bado hamtakuwa na thamani inayofanana na kwa nini tulitaka muwe.